Wahamiaji haramu 71 kutoka nchini Ethiopia wamekamatwa katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kuingia nchini wakitokea Mombasa nchini Kenya kwa njia ya bahari na baadaye kusafirishwa kwa barabara kuelekea nchini Afrika Kusini. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Kutiwa mbaroni kwa wahamiaji haramu kunatokana na taarifa za raia wema kwa jeshi la polisi baada ya kuona lori aina ya Scania lenye namba T246 BBG likielekea katika ufuko wa bahari, eneo maarufu la kuingizia mali za magendo, ambapo baada ya polisi kufika walifanikiwa kuwatia mbaroni dereva gari hilo Utingo pamoja na wakala wa wahamiaji hao haramu. Hata hivyo, baada ya kuingizwa katika gari kuelekea kituo cha polisi katika hali ya kutatanisha, mtuhumiwa namba 1 aliyekuwa akiwasafirisha wahamiaji hao hakuonekana, ambapo ilidaiwa alishushwa njiani katika mazingira ya kutatanisha.
Lakini kuja kwenda kupakia huo mzigo nikakuta ni hawa watu, nikahoji kwamba mbona mnasema boksi ni hawa watu, ni kweje? Wakaniambia ina shida, hawa ni watu wa kawaida, wapakie, ina shida. Kwa hiyo nilivyokuwa nimewapakia watu, kabla sijaondoka lile eneo, gari ya polisi kawa inatokea inafika pale. Basi ndo kawa anasema nimepakia mzigo gani, kawa naelekeza kwamba hawa jamaa bwana nimetoka kasema kuna box, lakini matokeo yake naona kuna watu hawa. Basi ndio ikawa ina jinsi, tukakaa kidogo tena ikaonekana gari ya TRA pale. Kwa hiyo ikawepo gari ya polisi na TRA.
Mimi kwa kweli yuko ni mgeni. Jana ilikuwa saa 5 nilala usingizi, na sehemu tulikoenda anaifahamu dereva, ndio mambo yote anajua. Mimi ni mgeni kabisa huku.
Wewe unatokea
Mbeya.
Akisimulia mkasa huo, dereva na utingo ambao ni wakazi wa Mbeya wamesema walikodiwa baada ya kushusha mzigo wa ndizi katika soko la ndizi Manzese, na kisha wakaelezwa kuna mzigo wa maboksi, lakini walipofika walikuta watu na kukubali, ingawa walidai fedha zaidi ya usafirishaji. Afisa wa wahamiaji wilayani Temeke George Gude akizungumzia sakata hilo la wahamiaji hao amesema ukosefu wa boti za kufanya doria katika maeneo hayo yamesababisha kuwa njia za kupitisha vitu mbalimbali ikiwemo wahamiaji haramu.
Leo hii alfajiri tulipata taarifa kwamba wenzetu katika patrol polisi wa Kigamboni waliwakamata hawa mabwana kuna sehemu kinaitwa Kijiwe ufuko wa bahari ya Hindi. Ndio asubuhi tukafanya alfajiri kwenda kuwafuata kule, tukakuta tayari wameshakamatwa. Ni wananchi wa Ethiopia ambao wako 71 na Watanzania wawili ambao ni utingo na driver wao ambao walikuwa wanawasaidia kuwapeleka, wanadai wenyewe walikuwa wanawapeleka Ifakara.
Kwa mujibu wa Bwana Gude, wahamiaji hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.